E bwana, karibu tena katika kisima cha matukio ya burudani kutoka katika kila kona ya dunia, na kukumbusha tu usitoke. Baada ya miaka ya uvumi, drama za mitandaoni, maficho ficho ya kimahaba, hatimaye sasa yameweza kutimia. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu imethibitishwa kwamba ni mke na mume. Kupitia mtandao wa Instagram, Diamond Platnumz aliweka posti kadhaa fulani hivi ambazo chini zilikuwa na ujumbe kama ufuatao: miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subira na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani hivi kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu, ilhali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti na uweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndio maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakuwa uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje, ameandika Diamond Platnumz. Sasa hii hapa imeweza kuibua gumzo kubwa sana baada ya Diamond Platnumz kuweka posti yake pale Instagram na picha kadhaa ambazo pia zilikuja kuvuta taharuki fulani hivi kwa mashabiki zake. Lakini posti hii imekuwa na mtazamo wa tofauti sana. Upande mmoja inaonekana kama ni Diamond Platnumz analizungumzia jambo ambalo lilikuwa limeshapita na ule mstari wa mwisho wa kutuambia alishaoa na anatuambia kilichotokea. Mashabiki wanajiuliza, je, bado ndoa ipo au imekaaje? Na baadhi yao walikuwa wakifurahia suala hilo hata kama linaonesha lilishapita. Sasa baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, alithibitisha akisema kwamba kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram akisema kwamba alhamdulillah limepita salama, hongera Nasib na mkeo Zuhura. Aliandika Mama Dangote akiambatanisha na picha. Sasa usitoke ni kuelekeza mchongo kama ulivyo. Posti ya Mama Dangote ni kama imetoa majibu ya maswali kutoka kwa mashabiki ambao hawana uhakika kama ndoa bado ipo. Mama Nasibu kanyoosha kwamba Diamond Platnumz na Zuchu sasa ni mke na mume. Hebu kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Ikumbukwe kwamba uhusiano wa Diamond Platnumz na Zuchu ulianza kuonekana waziwazi mwaka 2021. Kwanza ilikuwa ni kupitia kolabo zao za kimuziki kama vile Cheche Litawachoma, lakini kadri muda ulivyoweza kupita wakaanza kuonekana pamoja kwenye vacations za kifahari kama Zanzibar, Dubai pamoja na Nigeria. Na mwaka 2022 video ilisambaa kumuonesha Diamond Platnumz akimpa zawadi Zuchu ya gari na katika siku ya Valentine, na hapo ndipo fununu za mahusiano zikaongezeka. Yani ni kama vile mashabiki waliona uhakika ya kwamba Diamond Platnumz yuko katika mahusiano mazito sana na Zuchu. Haikuishia hapo, baadaye Diamond Platnumz alinukuliwa akisema katika vyombo vya habari, Zuchu si msanii tu kwangu, bali ni mtu anayejua moyo wangu. Kama ataendelea kuwa hivi alivyo, basi si mbali nitamuweka ndani rasmi. Kauli hii hapa iliweza kuaminisha watu wengi ya kwamba ndoa ilikuwa njiani. Zuchu alionekana kushindwa kuficha furaha yake, ingawa alisisitiza hataki kulazimisha kitu hicho kiwe rasmi. Kwa miaka 3 mfululizo, wawili hao waliendelea kuonesha uzito wa mahaba yao katika mitandao ya kijamii, lakini waliepuka kuthibitisha moja kwa moja hatma ya penzi lao. Sasa hali hii iliwafanya mashabiki kutoelewa uhusiano hili lina uzito kiasi gani. Pamoja na yote, Diamond Platnumz ameonekana mswahili sana kwenye suala la ndoa, ni kama anapiga fulani hivi chenga, japokuwa amekuwa na ahadi nyingi sana mbele ya kamera. Katika mahojiano na Wasafi FM mwaka 2023, Diamond Platnumz alisema, nimeshawaambia Zuchu akisema yupo tayari nitamvalisha pete. Pia aliwahi kusema kwenye Citizens TV, nina ndoto ya kuoa mwanamke anayenielewa na Zuchu ni mmoja watu wa karibu sana kwenye maisha yangu. Pia bila ya kusahau alichokisema katika hafla ya CCM kuwa atamuoa baada tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda lilitimia Ramadhani, hatuwezi kujua. Hebu tuendelee. Kubwa kuliko ni hili la juzi sasa. Katika harusi ya Jux limeongeza maswali mengi sana mapya. Diamond Platnumz alionekana akiingia kivyake na Zuchu pia alionekana akiingia kivyake. Hakukuwa na ukaribu wa wazi kama zamani, ingawa walionekana kucheza pamoja usiku wa tukio hilo.
Na bado haikuondoa hisia kuwa kuna hali fulani hivi ya kufifia kwa penzi lao kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa inatuchanganya, hebu tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment, tuambie mtazamo wako wewe kama shabiki, hii ndoa iko vipi? Ulikuwa nami Jitu One Time, Jitu One TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.